Samaki mkunje angali mbichi. Msemo huu tunaweza kuutumia kuangaza katika maendeleo ya sayansi na teknolojia ya sasa, ambapo ubunifu huanza katika ngazi ya chini kabisa, basi huweza kukuza maendeleo zaidi katika jamii husika. Katika kuliona hili, Young Scientist Tanzania, yani YST, taasisi isiyo ya kiserikali iliyojikita kuibua na kukuza ubunifu wa sayansi na teknolojia kwa vijana kutoka mashuleni, waliamua kuanzisha mashindano ya vijana wa shule za sekondari katika sekta ya tafiti, sayansi na teknolojia kutoka mikoa 24 hapa nchini na kuwapa tuzo na zawadi washiriki wa mashindano hayo kama njia ya kuhamasisha kuendeleza bunifu na kukuza vipaji vyao. Wahenga wanasema safari huanza na hatua. Kila mchakato huanza na wazo. Je, umewahi kuwaza ni namna gani hewa chafu huathiri mazingira na afya za watu? Binadamu anaweza vipi kujinasua katika hili? Umewahi kutafakari baada ya miaka 50 ijayo kwa kasi hii ya ongezeko la watu katika miji mikubwa, hususan ya kibiashara, itaathiriwa vipi na msongamano wa vyombo vya usafiri endapo miundombinu haitaboreshwa kuakisi mahitaji yanayotokana na kasi ya ongezeko hilo? Haya yote tunayojiuliza yanaweza pata ufumbuzi kupitia teknolojia mbalimbali. Wanafunzi kutoka katika baadhi ya shule za sekondari hapa nchini wamekuja na mawazo tofauti ambayo wameweza kuyabadilisha na kuyaleta katika uhalisia na kuonesha namna tunaweza pata suluhisho la haya yote. Bonaventure Barnabas Msolini na mwenzie Davis Valentine Marandu kutoka shule ya wavulana Tabora wameweza kutengeneza mfano wa daraja la umeme ambalo linaweza kujengwa na kutumika katika vyanzo vikubwa vya maji kama vile maziwa, mito mikubwa au sehemu ya bahari. Daraja hili hufunguka ili kuruhusu vyombo vya majini kupita pale linapofunguka na kuruhusu magari kupita linapojifunga. Hapa wanatueleza namna daraja hili linaweza kufanya yote haya.
Na katika ubunifu huu tumekuja na model ya daraja ambalo title ya project yetu ni A Better Bridge Design for Flow of Both on Road and Marine Traffic, ambayo hiyo ni daraja ambalo litaweza kuruhusu watumiaji wa vyombo vya barabarani na watumiaji wa vyombo vya majini kuweza kutumia daraja hili kwa kupokezana. Na kwa ufupi project yetu iko kama ifuatavyo, ni kwamba hii ndio model ya daraja lenyewe, ambapo katika model hii kuna sehemu mbili za daraja ambazo sehemu hizi zitafunguka kuruhusu watumiaji wa vyombo vya majini, sasa meli kubwa, boti ndogo, meli ndogo zitaweza kupita baada ya sehemu hizi mbili kutenganisha. Na katika sehemu hii ya daraja tunavyoona hizi ni taa za kijani. Taa za kijani zinaashiria kwamba watumiaji wa vyombo vya majini wanaweza kutumia barabara ambayo iko katika sehemu ya daraja kwa uhuru. Na baada ya hapo taa za barabarani zinakuwa nyekundu. Nyekundu inamaanisha kwamba watumiaji wanabidi wasimame na watu wote ambao katika sehemu karibu na daraja wanabidi wasimame ili kuhakikisha usalama wao. Baada ya hapo tunaona warning lights na ambao katika International Safety Standards inabidi katika operation ya madaraja au vitu vyovyote vya barabarani lazima kuwe na warning light, na sauti tunayoisikia ni kwa ajili ya kuwapa viashiria wale ambao watatoka karibu na sehemu ya daraja waweze kuchukua tahadhari zote ili kuhakikisha usalama wao. Baada ya hapo tunaona hivi ni vizuizi vya barabarani ambavyo ni road traffic barricades. Vizuizi hivi vinahakikisha kwamba kwa yoyote ambaye ataweza kiuka hizi taa za barabarani hatakuwa na uwezo wa kupita katika sehemu hiyo ya daraja. Na pia kwa mtu yoyote ambaye chombo kikubwa cha gari kubwa au gari dogo halitaweza kutumia sehemu hiyo ya barabara. Na baada ya hapo kitu kinachofuata ni sehemu kuu za daraja yetu ambayo ni hizi sehemu mbili za daraja. Sehemu hizi zinafunguka na katika kufunga kwake zitafunguka katika engo ya 70, na katika height hiyo kunakuwa na vertical clearing kubwa ambayo itaweza kusaidia meli kubwa za international standard size kuweza kupita katika sehemu ya daraja, na pia hata boti ndogo zitaweza kupita kwa sababu kuna height kubwa kutoka from mean sea level. Then baada ya hapo sasa, baada ya hiyo meli kupita, kinachofuata ni sehemu hizo za daraja ambazo zilifunguka hapo mwanzo kwa ajili ya kuruhusu meli kupita, nao zitarudi katika hali yake ya kawaida.
Na baada sasa ya hii superstructure yetu kufunga hapa, kinachofuata ni kwamba zile tahadhari ambazo tuliziweka kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa watumiaji wa barabarani nazo zitarudi katika hali yake ya kawaida, nikiwa namaanisha kwamba vizuizi vitarudi chini na pia zile warning light na sauti ile kwa ajili ya tahadhari nayo itazimwa na watumiaji wa vyombo vya barabarani wataweza kutumia tena sehemu hiyo ya barabara. Daraja hili tumelidesign kwa model yake ambayo ni size ndogo, na daraja hili linafaa zaidi katika sehemu ambayo ni populated, sehemu ambayo nafasi yake ni adimu kidogo. Kwa hiyo kwa model yetu hii daraja litaweza kufaa katika sehemu ambayo ni congested, sehemu ambayo kuna watu wengi na tunahitaji kuweka kweli system ambayo itaweza kusaidia watumiaji wa vyombo vya majini kutumia hiyo sehemu ya daraja na watumiaji wa vyombo vya barabarani kutumia. Katika matumizi yetu ya kawaida kwa Tanzania tunaweza kutumia umeme wa TANESCO wa kawaida, na pia katika ili kuhakikisha kwamba hii efficiency itakuwa kubwa zaidi, tunaweza kuwa na backup generators ambazo zitasaidia katika sehemu ambayo umeme hautatosha. Lakini kwa Tanzania yetu sasa hivi daraja linaweza likatengenezwa na umeme tulionao unatosha kabisa kuoperate hili daraja.
Tumeamua kuja na ubunifu huu tukiwa na lengo la kutatua changamoto zilizopo katika jamii zetu, na njia mojawapo ya njia ambayo ni kamilifu ya kutatua changamoto ni kulijaribu kulifikiria kabla halijatokea. Kwa mfano changamoto la uongezekaji wa watu nchini kama katika miji kama Dar es Salaam unaochangiwa inachangia kuleta vitu kama traffic congestion au jam katika miundombinu ya kama barabara. Na daraja hili sasa linasaidia kuondoa hiyo kero, na pia hapa sio mwisho, mbeleni tutaendelea kujaribu kufikiria namna nyingine chanya zaidi za kujaribu kutatua matatizo yaliyopo katika jamii zetu.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, maji kama zilivyo rasilimali zingine duniani yanahitaji kutumika kwa uangalifu na usahihi bila kuyapoteza. Ni mbinu zipi ambazo zinaweza kutumika kuwezesha utumiaji sahihi wa maji kwa kuhakikisha hayapotei bila mpangilio? Emmanuel Joseph Kamishna na mwenzie Abdulnasir Arnold Nkya wao wanatuonyesha namna bora ya kutumia maji kwa usahihi kupitia mfumo wa teknolojia kwa kupima kiasi cha maji na kuruhusu maji kutumika kwa kiwango kile kile kilichokusudiwa bila kuyapoteza njiani.
Project yetu inatumia program ambayo program hii ina run kwa kutumia programming language ya C++. Kwenye hii programming language ya C++ kuna kodi specific tumeweka ili iweze kucontrol Arduino yetu tuliotumia, ambayo board tuliotumia Arduino ni Arduino Mega, iweze kucontrol hii Arduino Mega itume signal tofauti tofauti kwenye devices tulizozichomeka. Mojawapo hizo devices ni hii ultrasonic sensor ambayo kazi yake ni kutuma mawimbi, na mawimbi haya yakirudi yakishapokelewa ina calculate kiasi gani cha maji kipo kwenye tenki, na baada ya kujua kiasi gani cha maji kipo kwenye tenki, kuna code nyingine hapa ambayo inategemea hicho kiasi cha maji. Kama haya maji yamezidi kwa hii container yetu tuliotumia, kama maji yamezidi, kama yamefikia 4, lita 4, itazima pump. Kuna pump tumechomeka, na kama maji yatapungua lita 1 itawasha pump. Pia kifaa hichi kinaweza kikatumia umeme kutoka kwenye kompyuta kama hapa tulivyoichomeka, au ikatumia umeme kutoka kwenye betri kama hapa kuna betri tumezichomeka hapa, tunaweza tukawasha kwa kutumia betri pia, sio lazima itumie huu mfumo. Signal hizi zinatoka kwenye kompyuta kuja kwenye Arduino kupitia huu waya huu. Huu waya unatumia electrical signals kwa kuzipitisha kutoka kwenye kompyuta mpaka hapa kwenye Arduino Mega. Zikishafika hapa zinaingia Arduino ina run kwenye hii code, inasoma hii code, inaielewa inachohitaji, inachotaka ni nini, alafu inazipeleka kwenye specific devices needed. Kwa mfano kuna screen iko kwa mbele hapa, kina code huku ikirun inategemeana na kiasi gani cha maji kipo, ita display kiasi gani cha maji kipo hapa. Lakini pia ikisha display kiasi gani cha maji kipo, kuna taa hapa ambayo ina describe kulingana na mazoea yetu tulivyozoea, nyekundu huwaga ina describe hatari na kijani huwaga ina describe usalama zaidi. Kwa hiyo tumesema nyekundu hiyo inaonyesha maji yako kidogo na kijani hiyo inaonyesha maji yako ya kutosha. Pia maji yakiwa wastani Tumeweka taa ya blue iwake. Mfumo huu kwa mfano tukisha kufungia nyumbani kwako, sio lazima uwe na kompyuta. Sisi kompyuta tunaitumia kwa ajili ya kubadilishia code. Code hizi zikishaingia kwenye Arduino zinabaki hapo hapo. Kila saa ukiwasha Arduino ina run hiyo hiyo code kila saa. Utakachohitaji wewe ni power source. Kwa mfano kama hapa tunaweza tukatumia betri, tukizima hapa tunaweza tukatumia betri, lakini pia tunahitaji kuchomeka pump. Pump inahitaji umeme kutoka kwenye source kule volt 240. Tulivyoanza hii project mwaka jana, malengo yetu yalikuwa ni kuhakikisha maji yanatumika vizuri, kwa sababu maji mengi huwa yanapotea pale ambapo yanazidi kwenye tenki na yana overflow kwa nje. Kwa hiyo system inaweza ikapunguza tatizo hilo, lakini pia sasa hivi malengo yetu kidogo yameongezeka kwa sababu sasa tunaongeza function tofauti tofauti kwenye kodi yetu. Kwa mfano, inaweza ikakupa kiasi gani cha maji kimetumika kwenye system tofauti tofauti. Mfano hapa ni display ndogo tu ambayo ni simple zaidi kueleweka. Hapa kuna system ambayo inaenda nyumbani na kuna system inaenda shambani. Kwa hiyo inaweza ikakwambia kiasi gani cha maji kimetumika shambani na inaweza ikakwambia kiasi gani cha maji kimetumika nyumbani. Na unaweza ukaseti kiasi cha maji, kiasi fulani cha maji kitumike nyumbani tu. Inamaanisha kiasi hicho cha maji kikishafikiwa itazima, hutapata maji tena nyumbani. Au kiasi gani cha maji kitumike shambani peke yake. Ndio. Pia inaweza kukutumia message SMS ukiwa uko mbali ili kutaarifu kiasi gani cha maji kipo, kama pump imezimwa au imewaka, kama unataka kujua ukiwa mbali na nyumbani, haupo nyumbani. Kwa sababu ukiwa nyumbani utaangalia kwenye hii screen yako au utaona hii taa. Kwa hiyo mtumiaji wa huu mfumo itabidi ainunulie bando hichi kifaa hapa. Kuna kifaa hapa ambacho tumechomekea SIM card. Sasa kifaa hichi kinatumia SIM card ya kawaida na mawasiliano ni yale yale kama SIM card zingine makampuni mengine ya simu. Kwa hiyo atahitaji kununua kifurushi ili iweze kutuma message. Project hii inatumia sensor, ultrasonic sensor, inaitwa ultrasonic sensor, inatuma mawimbi ya sauti, lakini mawimbi haya hatuwezi kuyasikia kwa nanili ya kawaida ya binadamu, masikio ya kawaida ya binadamu hatuwezi tukasikia haya mawimbi, frequency yake ni kubwa sana. Lakini kifaa hichi sasa kinakuwa na range fulani specific. Kwa mfano hii tuliotumia hapa inaitwa ultrasonic sensor HC SR04. Hii sensor inatuma mawimbi kwa umbali wa mita 5 tu. Inamaanisha kama tenki lako, kama hapa tulivyotumia tenki au kisima, kama kimezidi mita 5, mawimbi hayatafikia kiasi cha maji. Kwa hiyo hayataweza kurudi, hayataweza kukupa information ya kiasi gani cha maji kipo. Kwa hiyo itabidi utumie sensor nyingine yenye nguvu zaidi. Ndio, lakini ukishapata sensor yako ambayo inalingana na urefu wa kisima, vitu vingine havitegemeani tena, yani vitu vingine vinaweza vikawa hivi hivi vya kutumika.
Tukirudi katika suala ambalo kwa muda mrefu limeonekana kuwa kigezo mojawapo kinachochangia kupelekea mabadiliko ya tabia nchi na kuathiri mazingira na afya za binadamu kwa ujumla, moshi au hewa nzito ambayo huzalishwa katika jamii tunazoishi au viwandani, inawezekana ikafyonzwa hewa hii nzito kwa kutumia teknolojia na ubunifu ulioletwa na vijana kutoka shule ya sekondari Ilboru iliyopo Arusha.
Katika research yetu ya kuendelea kupambana na hili swala la gesi chafu katika mazingira, tukaona pia tutengeneze kifaa ambacho pia kinalenga kupambana na uwepo wa gesi chafu kwenye mazingira. Ndipo hiyo idea ilikuwa kama ni, yani hiyo ndio ilikuwa kama source ya hii idea kutengeneza hii mashine. Kama unavyoiona hapa, yenyewe ni ina component mbili kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yake. Kuna ile electronic part au mfumo wa kielektroniki na chemical part au mfumo wa kikemikali, ambapo yote inasaidia kufanya hii mashine iweze kufanya kazi ambayo inatakiwa ifanye. Kwa hiyo sasa hii mashine kuna hii sehemu hapa ambayo wenyewe inafanya kudetect au kugundua uwepo wa hewa chafu kwenye mazingira. Unaona? Ikishagundua uwepo wa hewa chafu inawasha sasa hizi feni ambazo unaziona hapa zote, hizi za hapa mbele na hizi za hapa juu. Kwa hizi za hapa mbele zenyewe zikiwaka zinavuta sasa ile hewa chafu ambayo iko katika ile eneo, inavuta. Ikishavuta inaingia sasa humu ndani. Humu ndani tumetumia chemical ambayo sasa yenyewe ndio inafanya kazi ya kuabsorb zile hewa chafu Volatile material zote, gesi chafu zote, harufu zile zote zinakuwa zinavutwa, zinaingia katika hii sehemu hapa, inafanyiwa sasa uchujaji, inachujwa au filtration. Ikishachujwa, hizi feni hapa juu kazi yake sasa ndo kutoa ile hewa ambayo ni safi, inaileta sasa kwenye mazingira. Kwa hiyo ni system ambayo inakuwa ni ongoing mpaka ambapo yenyewe inagundua kwamba sasa ile hewa chafu imeondoka kwenye mazingira, ndipo inazima. Kwa hiyo ni automatic, haihitaji mtu kuwasha au kuzima. Kwa hiyo ni yenyewe ina detect, ikisha detect inawaka, inafanya kuvuta ile hewa chafu, inasafisha, ikishasafisha inatoka inarudi kwenye mazingira. Kwa hiyo hii tumetarget kwenye viwanda ambapo ndipo ambapo kuna matumizi sana ya fossil fuels au yani zile fuel kwa ajili ya kurun ile mitambo ya kwenye viwanda. Kwa hiyo huwa zinatoa moshi mwingi sana, na ukiangalia viwandani mostly unakuta tu zile feni zinatoa ile hewa chafu inaitoa nje. Kwa hiyo badala yake ni vizuri kama hii mashine ikiwepo, ili ule moshi uvutwe, usafishwe, ndipo hewa safi irudi kwenye mazingira. Lakini pia majikoni ukiangalia majiko makubwa, mahotelini, majumbani, kunakuwa na uwepo wa moshi. Kwa hiyo hii mashine ikiwepo ina detect uwepo wa ile moshi kwenye yale mazingira, inasafisha, ndipo hewa safi sasa inarudi kwenye mazingira. Lakini pia greenhouse effect, ongezeko la joto duniani, pia inasaidia kupambana. Lakini pia magonjwa yanayosababishwa na uwepo wa hewa chafu kwenye mazingira kama lung cancer, umeona watu ambao wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ile moshi ukiwepo pale huwa mara nyingi wanapata matatizo ya lung cancer baada ya muda. Kwa hiyo hii mashine ikiwepo pia itasaidia kusafisha hewa ili kusudi ku maintain mazingira ambayo ni mazuri. Humu ndani chemical ambayo tumeiweka kwa ajili ya kufanya filtration tumetumia activated carbon. Activated carbon yenyewe ni naweza nikasema ni kama mkaa, lakini inakuwa imepitia process ya kuifanya iwe activated. Kwa hiyo hapa sisi tulitumia sponge ambazo sasa katikati pale ndipo activated carbon inakuwepo. Activated carbon ni kama unga, lakini ni mkaa, lakini umepitia process ya kuwa heated, hapo inakuwa imepitishwa kwenye moto mkali, inakuwa activated. Ikiwa activated vile inakuwa na very high surface area. Kwa hiyo volatile component zote, gesi zote ambazo ni nzito au yani odor zote, yani ile hewa ambayo haiko conducive kwa ajili ya binadamu zinabakia pale. Zinakuwa zikifika pale tu zinanasa. Kwa mwisho wa siku hewa safi inatoka. Kwa hiyo humu ndani ni layer za sponge kama unavyoona. Ni layer za sponge tumeweka hapa. Sasa technique ambayo tumetumia hapa, kifaa ambacho kinakuwa kina detect ile gesi chafu yenyewe ni inaitwa MQ2 gas sensor. Hii hapa. Hii hapa hii. Yenyewe ina detect uwepo, yani hewa nzito. Unajua kitu kikiwa ni kichafu au gesi zote chafu huwa zinakuwa na density kubwa. Umeona? Kwa hiyo hii hapa inapima sasa ile density. Hewa ambayo ni safi inakuwa na density ndogo. Umeona? Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo inaweza kudetect. Kwa hiyo ni hii mashine hapa. Hata ukiangalia hapa kwenye mfumo wa kompyuta hapa kuna namba zinakuwa zinasoma hapa. Kuna namba zinakuwa zinasoma hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba hakuna gesi chafu. Inakuwa inaonyesha kwamba hakuna gesi chafu. Kwa hiyo namba zinakuwa ndogo. Lakini kukiwa na uwepo tu wa gesi yoyote nzito. Kukiwa na uwepo wa gesi yoyote nzito ile. Kwa mfano kama moshi, kwa mfano kama huu. Unaona namba zinaongezeka. Unaona namba zinaongezeka? Yeah. Kwa hiyo inakuwa inamaanisha kuna uwepo wa gesi chafu. Kwa hiyo kukiwa tu hakuna gesi chafu, maana yake namba zinashuka, density inakuwa imepungua, kwa hiyo inakuwa inajua kabisa mazingira yako salama. Kwa hiyo zote hizo zitafyonzwa kwa sababu hii activated charcoal yenye, activated carbon yenyewe ina uwezo wa kufyonza gesi zote, volatile organic compound zote. Ikifika tu pale zinanasa. Kwa hiyo zikishanasa, kwa hiyo automatically hewa inayotoka hapa inakuwa ni safi. Na tulifanyia testing kwa sababu obviously huwezi kuona gesi sasa, huwezi kujua kwamba hii ni oxygen, huwezi ukaiona kwa macho. Ndio maana tukaifanyia testing. Tulifanyia testing ambapo tulijaza moshi katika chumba. Baada ya kujaza moshi katika chumba, tukaingiza hii mashine. Kuna test inaitwa lime water test, lakini yenyewe imelenga sana sana carbon dioxide. Umeona? Na tunajua kabisa vitu vingi vikibani mara nyingi huwa inatoka carbon dioxide, na carbon dioxide ni VOC, volatile organic compound. Kwa hiyo sasa ile lime water yenyewe ikipitishwa, carbon dioxide ikipitishwa kwenye lime water ina change inakuwa milk au inakuwa ina rangi ya maziwa maziwa.
Kwa sasa tulijaza moshi katika chumba, tukawa tunachukua sample za gesi, after a period of time, kila baada ya muda ambao sisi tulikuwa tunafanya kila baada ya dakika 10. Kwa mara ya kwanza kabisa wakati moshi umejaa, tulivyochukua sample ilibadilika ikawa ya maziwa, kuonyesha kwamba kuna gesi bado, carbon dioxide ilikuwepo nyingi. Kila baada ya dakika 10 mashine ikiwa inafanya kazi, tukaona kwa kuna upungufu wa ule umaziwa, ile rangi ya maziwa. Kwa hiyo baada ya dakika 60 tukaona kabisa ile lime water ikawa imebaki hali yake vile vile. Lime water yenyewe haina rangi, lakini gesi chafu kama unavyosema ikipita inabadilika inakuwa ina umaziwa. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya hiyo dakika 60 tulivyochukua sample, tukaona kabisa imebadilika, I mean haijabadilika rangi, imebakia kama vile. Kwa hiyo tukawa tuna uhakika kabisa kwamba hii mashine ilikuwa inafanya kusafisha ile hewa. Kwenye hii mashine tumetumia microcontroller au ni kama ni kompyuta ndogo ambayo inaitwa Arduino kwa jina, ni Arduino microcontroller. Sasa Arduino yenyewe ina uwezo wa kutunza kodi au naweza nikasema ni kama ni njia ambayo unaweza ukawasiliana na kompyuta au unaweza ukaipangia kompyuta ifanye hiyo kompyuta ifanye kitu gani ambacho unataka. Kwa sasa hii hapa hii ndio Arduino microcontroller au niseme ni kama kompyuta ndogo. Kwa sasa kwenye kompyuta hapa una install application ambayo ina uwezo wa kuweza kutuma zile data ambazo umekuwa umeziandika kwenda kwenye hiyo microcontroller. Kwa hiyo ukishaandika hiyo kodi unaihamisha kwa kutumia hii USB cable hapa, unaihamisha inakuja hapa hivi. Kwa sasa hii yenyewe sasa ndo unachomeka vifaa vyote ambavyo viko kwenye hii mashine, kama ni taa au mota au vyote vile vifaa vyote, hii sensor. Kwa hiyo yenyewe sasa ndo unakuja unavichomeka kwenye hii microcontroller hapa. Kwa hiyo yenyewe sasa ndo inakuwa imetunza ile kodi ambayo umekuwa umeandika kwenye kompyuta. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo ukishaandika kodi imekaa vizuri ndo unaituma. Ukishaituma kwa hiyo inakuwa stored hapa. Kwa hiyo baada ya hapo huhitaji tena kompyuta, unahitaji tu power source. Power source kwa ajili ya kurun ile mashine, lakini kodi tayari inakuwepo pale.